Maandiko anasema kwamba yule malaika alipokuja hakuja kuketi mahali pengine, lakini alienda akaketi chini ya mti wa mwaloni. Na nimeeleza kwamba miti ya mialoni ni maeneo ambayo kulikuwa kunatengenezwa madhabahu nyakati zile. Kwa hivyo kiufupi, tunamaanisha kwamba yule malaika alikaa katika ile madhabahu ambayo ile madhabahu ndio ilikuwa inasumbua, inatesa wana wa Israeli. Kabla Mungu haja kupea assignment, maana baadaye utakuja kuona kwamba Gideoni alipewa assignment. Kabla Mungu haja kupea assignment, huwa anaendanga kwenye chanzo cha shida yako, anaking'oa kwanza, anaangalia ile madhabahu ya mzimu, ile madhabahu ya majini, ile hiyo madhabahu ya ambayo inatawala anga yako, anaiharibu ndio akupea assignment. Maana Mungu alijua kwamba kama akikosa kuharibu ile madhabahu ambayo ilikuwa kwenye mti wa mwaloni, ambayo ilikuwa ni madhabahu ya baba yake. Baba yake alikuwa ametengeneza madhabahu ya Ashera. Madhabahu ya Ashera ni madhabahu ambazo ni madhabahu ya kike ya mtu Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ashtorethi. Alikuwa ni mungu wa kike. Ilikuwa ni sanamu imechongwa kwa namna ya kama mwanamke, na ile madhabahu ilikuwa inawasaidia kwenye masuala ya mazao na vitu vingi tu tofauti. Sasa baba ya Gideoni alikuwa ametengeneza ile madhabahu ya Ashera, ile madhabahu ya Ashtorethi kwenye ule mti wa mwaloni. Sasa malaika wa Bwana alipotaka kuwasaidia wana wa Israeli akahakikisha kwamba ameenda katika ile madhabahu ili kwamba kwanza aiangamize kabla hajamwendea Gideoni, maana alijua kwamba akimwendea Gideoni kama ile madhabahu bado iko na nguvu, Gideoni hataweza kumwelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni, maandiko yasema ya kwamba alikuwa anakaa katika ule mti wa mwaloni, na alikuwa anakaa chini ya ule mti akiwa anapepeta ngano pale. Kama ungemuuliza Gideoni, angekuambia kwamba alikaa chini ya mti wa mwaloni kwa sababu kulikuwa na kivuli, kwa sababu kulikuwa na comfortability. Kuna watu kwa sababu ya comfortability ambao wamepewa na shetani wameamua kutulia. Ni mtu mkubwa ambaye unafaa kuwa na vyeo vikubwa, unafaa kufanya mambo makubwa, lakini kwa sababu shetani amekupea a certain kind of comfortability, ukashindwa na kupiga hatua kwenda kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile madhabahu ambayo ilikuwa chini ya mti wa mwaloni ilihakikisha kwamba imemshikilia Gideoni ili aendelee kukaa chini ya ile madhabahu na asifikirie kutoka pale ili kwenda kufanya ile assignment ambayo Mungu alikuwa amemuitia. Kumbuka Gideoni alikuwa ni mwamuzi. Gideoni alikuwa amezaliwa kuwa mfalme, kuwa kiongozi wa Waisraeli, kuwapigania Waisraeli, lakini anapepeta ngano. Kuna watu wamekuwa reduced na madhabahu za kwao, madhabahu za mizimu, wakafanywa kuwa watu wa kawaida, watu ambao hawana mafanikio, watu ambao wanafanya vitu vya kawaida, wanakaa vijiweni kama watu wa kawaida, kwa sababu ile madhabahu ya kwenu imekupea comfortability ambao we mwenyewe umeikubali tu. Kumbe haufai kuwa mtu wa aina hiyo, unafaa kuwa mtu mkubwa zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye ule mstari wa 12, maandiko yasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Mbingu inamwangalia Gideoni kama shujaa, lakini nataka uangalie naye Gideoni alikuwa anajiona kama nini. Maana mara zingine ukikosa kujiona kama vile mbingu inavyokuona, unaweza usipate vitu vile ambavyo mbingu imekupangia. Maandiko yasema kwamba malaika akamwambia jambo la kwanza, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Lakini kuna mstari wa 13 maandiko yasema hivi, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuandidia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa umetutupa naye Ametutia katika mikono ya Midiani. Wakati ule ambapo malaika alipomwambia Gideoni ya kwamba wewe ni shujaa, Gideoni alianza kumlalamikia yule malaika, anamwambia kwamba unaniambia Bwana yuko pamoja nasi, yako wapi matendo makubwa ya Bwana ambao tuliandithiwa na baba zetu kwamba huyu Bwana ndiye alitengeneza njia katikati ya bahari, huyu Bwana ndiye aliua wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, huyu Bwana ndiye aliwalisha wana wa Israeli jangwani. Kuwa hakuna matendo ya Bwana unayaona kwenye maisha yako haimaanishi kwamba una Mungu. Ni vile tu haujamuelewa Mungu, haujaelewa mbingu, haujajielewa wewe mwenyewe ni mtu wa namna gani, na ukaanza kufanya kazi, haujajitambua wewe. Gideoni matendo ya Bwana makubwa hayakufanyika kwake kwa sababu yeye mwenyewe mbingu ilimuona kama shujaa, lakini yeye mwenyewe hakujitambua kama yeye mwenyewe ni shujaa, kama yeye ni mtu mkubwa. Ukikosa kujitambua kulingana vile mbingu inakutambua, ujue kwamba utaendelea kuona mambo ya kawaida, utaendelea kuishi maisha ya kawaida. Malaika Gideoni anamlalamikia Mungu, anamwambia ya kwamba yako wapi matendo makuu ya Bwana tulioandikiwa na baba zetu? Lakini unaona kwamba malaika hakushughulika na Gideoni. Mstari wa 14 anamwambia Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Waisraeli na mkono wa Midiani. Je, sio mimi ninaye kutuma? Unaona kwamba hapa Gideoni amemlalamikia Mungu, akamuuliza yako wapi matendo yako makuu? Lakini cha kushangaza hapo Mungu hakujibu malalamiko ya Gideoni, kwa sababu alikuwa anajua kwamba tayari Gideoni alikuwa ameathirika kwenye akili yake na ile madhabahu, kiasi kwamba hawezi kuelewa wewe ni mtu aina gani. Ukikaa chini ya madhabahu ya kishetani kwa wakati mrefu, ukikaa chini ya kifungo kwa wakati mrefu, unaweza ukazoea maisha kiasi kwamba hata Mungu akikuongelesha huwezi ukamwelewa, maana kile kifungo umekizoea, unaona kwamba ni kana kwamba huwezi ukatoka pale. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18, Yesu anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Yesu hakusema kwamba amenituma ili kuwafungua, hapana, lakini anasema amenituma kuwatangazia. Kumbe wakati ule ambapo malaika alipoenda kwenye ile madhabahu akakaa juu ya ile madhabahu, alikuwa tayari amemalizana ile madhabahu na akamfungua Gideoni, lakini Gideoni akawa hajajua bado kama amefunguliwa. Kuna watu ambao leo hii wamefunguliwa, lakini hawana ufahamu ya kwamba wamefunguliwa, bado wanakaa kwenye kifungo. Ndio maana wanahitaji kutangaziwa kufunguliwa kwao, hawahitaji kufunguliwa tena. Luka 8:18 Yesu anasema ya kwamba Roho Mtakatifu amenituma kuwatangazia, sio kuwafungua, kuwatangazia kwamba tayari mmefunguliwa. Kuna watu hata wahitaji kufunguliwa leo hii, wanahitaji kutangaziwa ya kwamba wewe umefunguliwa. Baada ya kuwa umemfunga ng'ombe mahali kwa wakati mrefu, hasa wale ng'ombe ambao ni wa zero grazing, yule ng'ombe huwa anazoeanga ile eneo kiasi kwamba hata ukimfungua hawezi akaenda popote, atatulia pale, maana ana ufahamu kwamba umemfungua. Kuna watu wako hivyo ya kwamba wanahitaji kutangaziwa kwamba wamefunguliwa. Yule malaika hakuanza kujibu malalamishi ya Gideoni, maana alijua kwamba Gideoni tayari ile madhabahu imemfunga kiasi kwamba Gideoni amezoea kifungo. Kifungo kiko kwenye akili yake. Ndio maana utaona leo hii wazungu ambao walikuwa wanatucolonize walishatoka wakaenda kwao, lakini leo hii kuna watu ambao wamefungwa kwenye akili zao kwa kiasi kwamba wanajua kwamba lazima nisome ndio niende niajiriwe. Hawajui kwamba yani lazima wakae kwenye kifungo. Usome masomo, ukimaliza masomo uende uajiriwe. Yani akili yako imekuwa tuned kiasi kwamba lazima ufungwe maisha yako yote, ukae chini ya mtu.